Ni mandhari ya kuvutia sana ya Ziwa Bunyonyi nchini Uganda. Lakini sauti hizi za kupendeza za ndege wanaoimba zinakukaribisha katika mojawapo ya visiwa vyenye historia ya kuhuzunisha, Kisiwa cha Adhabu maarufu kama Akampene. Kwa jamii ya Bakiga kusini magharibi mwa Uganda, wanawake ambao walipata ujauzito nje ya ndoa walipelekwa kwenye kisiwa hiki kidogo na kutelekezwa hapo. Kisiwa cha Akampene kina upana wa mita 5 na urefu wa mita 8 tu, lakini sehemu yake kubwa ni mimea inayoelea juu ya maji. Sehemu ya ardhi ambayo mtu anaweza kukanyaga ni karibu na mti pekee uliopo kwenye kisiwa hicho, na hapo ndipo wasichana hao wa Bakiga walitupwa. Ijapokuwa hakuna takwimu rasmi, mwongozaji wa watalii Martin Asimwe anasema karibu wasichana 60 waliangamia kisiwani hapo.
These girls were punished in a way of showing the other girls in the community that it was really bad for the girls to engage themselves in sex before That was the only reason why these girls were punished.
Wasichana hawa waliadhibiwa katika njia ya kuwaonyesha wasichana wenzao katika jamii kuwa ilikuwa vibaya sana kwa wasichana kushiriki ngono kabla ya kuolewa. Ndiyo sababu pekee iliyofanya waadhibiwe.
Hadithi za kale za Bakiga zinasema kuwa kisiwa hicho kilikuwa maarufu kwa wanaume maskini wa jamii hiyo.
Not every girl who was brought here died.
Sio kila msichana aliyeletwa hapa alifariki.
Some of them were rescued by some boys and some men who used to come during the night.
Baadhi yao waliokolewa na wanaume waliokuwa wakija hapa nyakati za usiku, lakini nia yao kubwa ya kuja hapa haikuwa kuwaokoa wasichana hawa, bali ilikuwa tu ni kuwapata wake bure.
But the main intentions of these guys and these men coming over was not all about rescuing these girls, but was all about having free wives.
Utamaduni huo wa kuwaadhibu wasichana kisiwani humo uliendelea hadi karne ya 20, wakati utawala wa wakoloni wa Uingereza ulipiga marufuku mauaji ya aina hiyo. Lakini kutokana na historia hiyo mbaya, hadithi kuhusu kisiwa cha Akampene imekifanya kuwa kivutio cha watalii. Kati ya visiwa vyote 29 katika ziwa Bunyonyi, kisiwa cha adhabu ndicho kinachowapokea wageni kwa wingi.